الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع العجود بأجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يراك محمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغثائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Shukran. Ndugu zangu wa Kiislamu, naona sura zenu zimejaa ham na bashasha. Korona sio mchezo. Korona ni jundum min junudillah, ni askari miongoni mwa maaskari wa Allah. COVID-19, coronavirus, virus al-corona. Corona imesababisha watu wakikimbiana mpaka darsa zetu za kuendeleza zimekoma misikitini, haikuwahi kutokea. Kiwalani hapa niko si chini ya miaka 10, na darasa zetu hizi si chini ya miaka 5, pengine na ziada, lakini sio pungufu, na hazikosi hasa. Na Ramadhani ndo tunaogelea kabisa, lakini tokea miaka hiyo ipite, Ramadhani ya mwaka huu imekuwa ni Ramadhani ya historia. Hatukuwepo hata kipindi kimoja, na darsa zingine hapa kati katika miezi mitukufu, mwezi wa Shaaban mpaka Rajab, Na Ramadhani yenyewe hatukuwepo. Kwa sababu ya nini? Maradhi ambayo yamezuka, maradhi ya hatari, na wengine ishawakuta hatari hiyo, na hata wengine tulisalia mikoani, lakini pia wito uliokuja Idi, watu wakishasali wasikusanyike, kila mmoja atawanyike. Lakini pia imekuja hatari nyingine ya upungufu wa ibada. Hata rakaa za tarawehe ilitubidi watu tupunguziwe kutokamana na maradhi haya yalozuka. Lakini si hivyo tu, umra haikufanyika miaka hii, na hija yenyewe ina mashaka na haijatokea tokea Bwana Mtume Muhammad kuacha fathu Makka, haijakoma hija vizazi na vizazi. Hivi sasa tuna miaka mingapi ya Kiislamu? 1000 na ngapi? Ni 400 na kadhaa na ngapi na 40. Haikusimama hija. Lakini safari hii kwa haraka haraka inaonekana inalega kutokamana na maradhi hayo. Na hata hivyo bado, lakini kidogo kuna nafuu, alhamdulillah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ayafukuzie mbali maradhi haya, atuhifadhi sote tuliokuwa msikitini mpaka waliokuwa nje ya msikiti. Na hivi sasa darsa hizi zimeanza insha Allah. Jana tumeanza Masjidu Taqwa kwa Sheikh Abubakar, na leo tupo hapa kwa Sheikh Mkauja, Masjidi Madinati Munawwara, na kesho tutakuwa kwa Sheikh Maalim Ali Chande, Masjidi Islah. Lakini kesho kutwa tutakwenda Masjidi Bilal kwa Gude. Ijumaa tutakuja kwa Sheikh Muhammad, Masjidi Jihad kwa Biti Musa. Na ratiba yetu ya mwisho itamalizikia Masjidi fi Sabilillah kwa Kondo. Kwa hiyo ndo tumeanza rasmi kujitutumua, kukumbushana insha Allahu Taala. Na leo pia tutakumbushana mawili matatu yenye faida. Leo nimeizungumza aya inawatukuza wenye elimu kwamba watapewa daraja. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, idha qila lakum, mkiagizwa, mkisemezwa, mkiamrishwa, mkiambiwa, tafassahu fil majalis, hebu toeni nafasi wenzenu wakae. Uislamu unafundisha sana adabu na kupendelea wengine. Mkiambiwa tafassahu fil majalis katika suratu Mujadala, toeni nafasi katika vikazi, fafsahu, basi na nyinyi kubalini kutoa nafasi kuwapisha wenzenu wakae. Na hata wa idha qila inshuzu, mkiambiwa hebu sogea kidogo, fanshuzu, nyie kubalini kusogea. Kitendo kidogo hichi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, atawarufaisha Mwenyezi Mungu wale walioamini juu yenu, atawanyanyua kabisa. Walladhina utul ilma darajat, na wasomi wenyewe watapewa daraja. Na leo tutawazungumzia wasomi na mambo yao, watanyanyuliwa daraja. Hii aya hii ilishuka maalum kwa sababu ya watu wa Badri. Ukisikia mtu akikwambia bwana nakusomea Albadiru, maana yake hiyo Albadiru ni Kiswahili Swahili, kibongo bongo, lakini original yake wanakusudia Ahlal Badr. Hem, tusemeni Ahlal Badr. Ahlal Badr maana yake watu wa Badri. Badri ni sehemu, na hawa wako 313 au 314 Al-Badri katika masahaba wa Mtume watukufu kuliko wengine wote ni mtu aliocheza vita vya Badri. Kwa hiyo wale wenye mambo mambo yao na uganga uganga wao, wallahu aalam, kuna vitu wanafanya fanya wakataja masharifu hawa, Abubakari, Umari, sijui nani, wale Badri, wakimwomba Mwenyezi Mungu kwa tawassuli hiyo, na Mwenyezi Mungu mara anapitisha hukumu yake, na mkuta mtu katika mikono pigwa albadili. Hayo mambo yapo kweli, usifanye mchezo. Ahlal Badr, ahlal Badr. Kwani hawa ahlal Badri walifanyaje hawa? Bwana Mtume Muhammad alivyotoka Maka kwenda Madina, ni safari ngumu hii. Wakati anatoka Maka kwenda Madina, kuhama kwa mwanzo kwa Waislamu ilikuwa ni kutoka Maka kwenda Uhabeshi, Ethiopia. Sikilizeni vizuri. Na walivyokwenda Ethiopia kwa mfalme Najash, baadhi wanasema jahazi la sahaba lilipotea njia. Kabla ya kuingia huko likatokea Tanzania, Zanzibar. Allah, likatokea Zanzibar, na masahaba wakikupata wanakung'ang'ania mpaka unakuwa Muislamu, wakikushawishi dakika moja tu. Basi ikawa sababu, baadhi wanasema Uislamu uliingia mapema Tanzania kabla ya nchi ya Madina. Sallu ala alhabibi. Mnaelewa sawa sawa? Ni historia ziko wazi. Uislamu uliingia Tanzania Zanzibar kuliko Syria, kuliko Nairobi, kuliko Uganda, kuliko Burundi, kuliko Ulaya, kuliko China. Mapema uliingia Tanzania baada ya Makkah Mukarrama. Na wengine wasema uliingia tu kipindi baada ya Amiri al-Mu'minin Umar kuwa khalifa wa Islam. Kwa hiyo tuna historia njema. Kwa hiyo masahaba walivyohamia Uhabeshi, lakini baadaye wakarejea wakahamia Madina Munawwara. Katika kuhama Madina, ilikuwa mtu haruhusiwi tu kuhama hivi hivi kwenda Madina, ilikuwa anazuiliwa, anapata upinzani ili asiende Madina. Wengine wakaambiwa na wake zao, la nutiku dhalik, unachagua Madina, unanichagua mie. Sasa kama unakwenda Madina, we nenda, lakini mimi na wewe tusijuane. Mwingine anakuwa hawezi, hajiwezi kwa mkewe, mapenzi yameingia ndani ya nafsi, wameshibana, mkewe hataki kuhama, saudini ya mume haitambui. Baadhi wakastop. Wengine ukitaka kuhama unaacha kila kitu katika mali zako. Suhaili Rum aliambiwa na kina Abu Jahal, kama unakwenda Madina huko umetuchuma chuma, umeshakuwa na maduka, ukitaka nenda sifrul yadaini, nenda zako Madina. Wallahi, kumtafuta Mungu akaacha kila kitu mweupe, akaenda zake Madina. Alipofika Madina anakutana na Mtume Muhammad akiwa na Jibril. Imeshuka aya, wa minan nasi man yabtaghi man yashtari nafsahu ibtighaa mardatillah wallahu raufun bil ibad. Wa minan nas, na miongoni mwa watu wapo wanaoziuza nafsi zao lakini kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Mtume anamwambia Suhaili Rum, ule muamala uliofanya na Mwenyezi Mungu, zuia kidogo, inalia sana. Ule muamala, punguza sauti. Ule muamala uliotengeneza na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, au iache mali, ule muamala uliofanya na Allah tayari mshamalizana, na pepo Inakusubiri pepo. Na kule kuhama si mchezo wa Islamu. Uache mke, uache mali, utaifishwe. Wengine walishindwa, na Mtume akawaambia watu wasahihishe nia, kwa sababu amali yoyote ya Kiislamu ni nia. Wanawachuoni wasema rubba amalin saghirun tukabbiruhu niyya wa rubba amalin kabirun tukabbiruhu niyya. Unaweza ukafanya jambo dogo, rubba amalin. Hiyo rubba shekhe ataambia ni harfu taqlil mwenyewe pale anatusikia, kwa hiyo itakuwa amalin. Rubba amalin, huenda ukafanya jambo dogo kabisa lakini likakuzwa na nia. Na unaweza ukafanya jambo kubwa ukakosa ikhlas, likadogeshwa na nia yako. Kwa hiyo Mtume akamwambia anayetaka kuacha vyake, nasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, atakayehama kuhama huku lakini anamtafuta Mungu na Mtume. Kwa sababu kisheria Muislamu ukikaa pahala kama huna uhuru wa kuabudu, unaruhusiwa ufanye hijra ili ukatafutie mazingira ya imani yako. Atakayekuwa kuhama kwake kwa ajili ya Allah na Mtume, fahijratuhu, itakuwa hijra yake hiyo ila Allahi wa rasuli, itakuwa kwa ajili ya Mungu na Mtume. Mwingine akaongeza jambo, afadhali mimi niende kule Madina kwa sababu kule nachoma mkaa kule, na kama nachoma mkaa kule itakuwa jiwe moja kwa ndege wawili. Mtume kaliona hilo akaongeza, faman kanat hijratuhu lidunia, kama mtu ataka kwenda Madina ili apate dunia, apewe mashamba, fahijratuhu, itakuwa kuhama kwake, yusibuha, ataipata hiyo dunia aliyoitafuta. Na mwingine akaongeza, afadhali mimi niliposa na mchumba pale Madina pale, sasa kama tutahamia pale nikipata na nyumba, naona mambo yatakuwa simple, mazuri mazuri. Mtume akamuona, faman kanat hijratuhu, yule ambaye ataka kuhama, au imraatin yankihuha, lengo lake kuna mwanamke akapate kumuoa pale Madina, fahijratuhu, itakuwa huko kuhama kwake, ila ma hajara, ila hilo ndo alohamia. Kwa hiyo yeye atapata mke, huyu atapata dunia, lakini wapo watu watampata Allah, na wale watakaompata Allah hawa ndo watakuwa wamepata kila kitu. Sahihisheni nia zenu, tieni nia zenu kwa mara nyingine tena. Basi wakahama walohama, wengine wakasubiri kwa visingizio vyao. Wakifika kule Madina, haraka cha mwanzo Mtume alichokifanya, akajenga dora ya Kiislamu, akajenga madrasa, kolia, chuo, watu wasome. Ndio maana akasema leo umuhimu wa elimu, na Mtume asema alilmu dhalatal mu'min, elimu ni kipotewa cha muumini. Jamani, popote atakapokipata huwa ahaqu biha, yeye ndo mwenyewe kwa thamani yoyote akichukue kilima hicho cha elimu. Nubia biiqra, Mtume alipewa utume kwa kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na hii ni mabna, hakuambiwa usome geography, usome science. Yani Muislamu hata kama elimu ni mbaya, kule kuijua kwake ni muhimu kuliko kutokuijua. Na usisome kidogo, ukianza pupil fika mpaka darasa la kwanza mpaka la mwisho mpaka university pasua. Na ukianza ibtidaia nenda nayo mpaka kulia, mpaka upate magisteri, uwe na masters, PhD za kidini upate. Hakuna kusoma kidogo kidogo kwamba alimradi nitoe ujinga darasa la saba linanitosha mimi ni all level. We pasua mpaka unamaliza, kwa sababu elimu huwa inampamba sana mtu, na elimu ina izza ya hali ya juu, na elimu inamlinda mtu, hasa elimu Waislamu. Elimu ni kitu muhimu sana. Cha mwanzo Mtume, nisikilizeni, akajenga dola ya Kiislamu, akajenga chuo watu wasome. Fatafakaha nnas, Watu wakawa ulama. Kapatikana Abdullah bin Jabir, Abdullah bin Mas'ud na hawa abadila watano wazito waliokunywa ahadithi nabawi wakapatikana. Hawa waliochelewa kuhama baada ya muda mchache nao wakaelekea kule Madina, lakini kufika pale Madina wakawakuta wenzi wao wamekuwa ulama. Wakauliza, kheri hizi zimekuwa saa ngapi? Ambia tokea si kuhama, si nyinyi mlibaki nyuma tulivyohama pale Mtume yake, sheria zote mnazoziona na amri zote zimeshukia huko Madina huko. Ndio ikaja ile aya katika Suratu Taghabun, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum wa in tasfahu wa taghfiru wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Enyi mloamini, inna min, hii min yufidu tab'id, si wote, baadhi ya wake zenu ni maadui zenu, tahadharini nao, kwa sababu kila mmoja alikuwa ataka kumtia adabu mke wake. Aya hiyo ikashuka mpaka mwisho na tafsiri hizo. Basi Mtume alivyohamia pale sasa Madina Munawwara, akasikia kuna msafara wa Makuraish ukiongozwa na Abu Sufyan radhiallahu ta'ala anhu, na huu ni msafara mnono sana wa mali. Walikuwa wanatoka Maka wanaenda Syria kwa ajili ya kufanya biashara. Ndio misafara ya Makuraish, Yemen na Syria, biashara zao. Liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif, kaskazini kaskazini, kusini kusini, Yemeni, Sham, Syria, saba ndio biashara zao. Sasa ukapita msafara mzito unaongozwa na Abu Sufiani, wameenda kukusanya, na hii ni backbone ya nchi nzima ya Maka. Unajua leo mtu akienda China kila mmoja, bwana letee kapeti tano hivi kila. Sasa ule msafara ulikuwa ni mnono kweli, bajeti kubwa ya nchi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona ule msafara umepita, akasema kum ya Ali, kum ya Talha, kum ya Kaab, kum ya Umar, kum ya Ababakar. Uthmani tu hajaambiwa kwa sababu mke wake alikuwa anaumwa Ruqayya. Saina Uthmani sio Badri. Ila aina ya Rasulullah, tuamke twenda wapi? Ila ira Quraish. Kuna msafara mzito wa Makuraish, una hela, una mali, una neema ndani yake. Yuridu Rasulullah an yudhayifa ira Quraishin iqtisadiyan. Hapa Mtume alikuwa anataka kuudhoofisha ule msafara wa Makuraishi economically, ile kiuchumi. Adui yako muombee njaa. Na msifikirie kwamba lile jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kama majeshi mengine ya watu wanaokwenda kupokonya misafara ya watu na mali zao. Mtume mwenyewe alishasema akhadhu dari, wamechukua nyumba yangu, akhadhu kulla ma amlik, kila ninachomiliki wameninyang'anya, mashamba zangu wameuza. Kwa hiyo ni zile zile mali zetu tutaka tukazirejeshe, na hii ilikuwa ni sawa bin sawia. Mtume akatoka na jeshi lile. Nataka nikupeni tu mwajue watu wa Badri, alafu tuzungumzie na hao ulama wenu na mambo yao. Semeni inshallah. Basi Waislamu wakaenda kutega pahala, wanasubiri ule msafara kwa hamu zote, na kila sahaba alikuwa na hamu kupata mali. Mmeona mali Waislamu, mmoja anasema bil ilmi wal mali yabinu nnasu mulkahum, kwa elimu na mali Watu hujenga uchumi wao, hujenga misikiti yao, hujenga dola zao kwa elimu na mali. Lan yubna almulk biljahil waliqlal. Misikiti, dola, mashule, nchi haijengwi kwa ufukara pamoja na ujinga, vitu viwili hivi. Ukiona watu hawajaendelea ni wajinga au hawana mali. Vitu viwili muhimu sana, mali, elimu, vinakwenda sambamba sana. Elimu, mali. Hii mali mnavyoiona, fasahatan huwa lisanu liman arada fasahatan. Hela hizi ni ulimi kwa anayetaka kuzungumza mazungumzo ya sawa. Huwezi kubishana na mtu mwenye pesa bwana. Ukifika mahakamani anamnunua mpaka yule mfagia mahakama, wewe unapigwa dana dana. Fedha hizi na mtu zinaweza zikamharibia mara moja ile imani yake mara moja. Zamani yupo shekhe mmoja alisikia pahala kuna khitma ya mbwa, kafariki mbwa, kwa hiyo watu wanafanya takhtim milioni 20, hela nyingi sana Europe huko. Katokea tajiri mmoja, mbwa wake anaumwa. Wakati anaumwa basi lazima apate angalau dua ya mwisho. Wanapenda sana mbwa. Mujahidina mmoja akatoka na bakora zake asema, ala, watu tunatafuta hela za kujenga misikiti kila siku, we mbwa huyo annajasata mughalladha, jibu najisi hili, lazima nikawatia adabu, watajua kwamba mimi mwakilishi wa Mtume Muhammad. Aya kweli. Katoka na kibakora chake akasema, inna lillahi, kweli mashekhe mmefungua majuzuu, dua zote hizi kwa ajili ya mbwa. Akatokea mwenye mbwa tajiri akasema, Sheikh, ni kweli kabisa, lakini tokea juzi marehemu mbwa alifariki, ndo msome Qur'ani. Ambia kidogo kidogo tunakwenda, lakini kidogo alikuwa na uwezo, tukaona tumfanyie heshima. Alitoa kweli milioni 20, akasema milioni 10 tumfanyie dua na kupika vyakula. Sheikh anauliza, na milioni 10 zingine? Asema ehe, alisema tukupe wewe angalau tutilie fatha. Bakora kwanza kaificha huku nyuma. Kisha anauliza, mnasema marehemu mbwa akasemaje? Mwe mnasema mapema, wallahi mimi nilikuwa najua kafiri, kumbe Muislamu mwenzetu. Al-Fatiha. Kaenda na kundi la vijana, acheni jazba, jazba katika dini haitakiwi. Msalieni mtume wa Islamu. Kishabadilika zamani. Waarabu wasema al-furus yughayyiru an-nufus. Hela hizo zinabadilisha nafsi. Hela zinabadilisha nafsi ya mtu kabisa. Na hela haifichiki Waislamu. Hata mtu awe mweusi kama mkaa, akiwa nayo anakuwa anang'ara. Allah sema almalu walbanuna zinatul hayatud dunya, inampamba mtu kidogo ile hela, mtu anang'ara. Hata kikohoo cha mwenye hela na asokuwa na hela ni tofauti tofauti. Utamkuta mwenye hela akikohoa anajiamini. Sorry, sorry, sorry. Mwenye hela hao bwana. Ndio kishakohoa hivi. Lakini mwenzangu na mie la haula. Kikohoa mpaka kinatokea huko ndani kabisa, kikavu. Kikavu. Hela hizo Mwenyezi Mungu atupe hela. Mwenyezi Mungu akikupa hela hata usikatae. Hata usikatae. Kwa sababu ufakiri huu mara moja unampeleka mtu kuwa kafiri. Na hamna hata aya moja Mwenyezi Mungu sisi ametuahidi ufukara, ipo? Inna Allaha ya'idukumul maghfira wa rahma inna ash-shaytana ya'idukumul faqra wal fahsha Kuahidini ufukara. Na akasema maneno ya sawa Bwana Mtume, innal faqra yahdi ila al-kufr. Bali katika dua mashuhuri tunamsikia akiomba, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min al-faqr wal kufr. Angalia hata maneno kama yanafanana, faqr, kufr. Kwa sababu huu ufukara ukikupata unaweza ukakutia katika ukafiri dakika moja tu. Angalia misikiti haiishi sababu ya ufukara. Mwanamke mzuri wa Kiislamu anatoa jilbabu zake anakwenda kufanya uzinifu, anakuwa mwanamke zania. Kilichomfikisha hapo ni ufukara tu. Unamkuta shekhe mzuri, muhadhiri mzuri, daiyatul Islam, maneno wembe, ukiuliza vi, kasema hilo, kasema nini? Shekhe kasema. Lakini tapeli unakuta kala hela za Waislamu. Ufukara. Kijana wa Kiislamu anakwenda mpaka kasino, anafanya kamari na anamweka bondi mke wake. Haya yote ni ufukara. Mpaka mwanachuoni mmoja asema, wallahi lau kana alfaqru shakhsan la aktulanna. Maneno makali. Ya reti ufukara angekuwa ni mtu fulani anapita barabara, mimi ningeenda kumkata kichwa. Huyu ni mwanazuoni anasema, ningemuua mara moja sana, arudisha. Na hapa Mtume alikimbia ufukara. Unajua kuna baadhi ya watu wanakosea sana, wanasema mali ni mtihani mkubwa, lakini haubainishi ni mtihani mkubwa kiasi gani, na kwa hakika wanaifasiri mali katika njia ambayo si sawa. Lakini nikwambieni ukweli, hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Ingekuwa sio hizo sadaka zenu, tusingekuwepo sasa hivi msikiti mzuri. Angalia mafeni, Sheikh Mkauja akamjitahidi, Mwenyezi Mungu Abraham, tailizi mpaka juu. Hii yote ni mali. Niambieni nguzo moja tu ya Kiislamu isiyohitaji hela ni ipi? Nguzo ya sala tu, swala peke yake. Kuna makullataini, kuna mota, kuna sajati, makapeti. Hili kapeti nani anaweza akalinunua peke yake hili? Hizi zote ni mali hizo. Ukitupia nguzo ya nini? Ya zaka. Zaka huwezi ukatoa mpaka uwe na mali. Huko Maka kwenyewe bila milioni 11 utaenda? Ramadhani yenyewe inajitaka peke yake, kila kitu mali. Kanzu hii utaambiwa 120,000, hata kuswali tu hela inahitajika. Allah asema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Nitakupeni biashara itakuokoni na adhabu mbaya. Ni ipi biashara hiyo? Kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, pili kujitahidi na kupambana na kutetea dini ya Allah. Kwa kitu gani? Bi amwalikum wa anfusikum. Nisikilizeni vizuri. Kwa nini Mwenyezi Mungu asiseme bi anfusikum wa amwalikum, akasema bi amwalikum wa anfusikum? Siku zote ukiiona aya imezungumza mambo mawili, kile cha mwanzo ndo kizito katika tafsiri kuliko kinachofuatia. Kwa hiyo mali ni muhimu kwa dini kuliko hata hiyo nafsi. Ndo fasiri zilivyo hivi. Popote pale mali. Na mali utaipata vipi? Weka hati, fanya kazi kwa bidii. Na kufanya kazi Mtume kausia kweli kweli, hakuna kulala msikitini. Tena Mtume akasema kuna baadhi ya madhambi hayafutwi na sala zenu, wala kutoa mawaidha, wala kwenda Maka vikumbo vingi, illa bitalabil maisha, ila dhambi hizo zitafutwa kwa kutafuta maisha, kwa sababu ukipata maisha utahifadhika ile hali yako. Ndio na mali inahitajika sana. Inna Allaha ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halal. Kutafuta riziki ni ibada kubwa Waislamu, na ukiona kama una likenta lako, una basi lako, una biashara yako, ni sehemu ambayo inakupa riziki wewe na watoto wako wanahifadhika. Nyumbani kuna dini kubwa sana, mke anapata riziki, mtoto anakaa pazuri, anasoma. Hiyo ni dini kubwa. Kuwa mkali na hiyo sehemu, kuwa makini nayo, usilete udarueshi katika biashara kama hizo. Hakuna maneno ndo gari limechunika, Allah kakadiria. Mambo hayaendi hivyo.
Kakadiria namna gani? Kakadiria namna gani? Kwa hiyo kutokamana na mambo yalivyo, Bwana Mtume ana imani na yakini kuliko sie, lakini alisema msafara wa mali huo umepita. Akawaambia, amkeni, twendeni tukachukue mali zetu tuzonyang'anywa. Kwa kweli Mtume alienda kuufuata ule msafara, na sahaba wote wanasema walam yuatabu ahadun, hajalaumiwa mtu ambaye hajaenda, lakini tulienda na hatukukusudia vita, tulikusudia mali. Wakaenda pale wanatamaa kweli kweli, na Mtume akaahidiwa na Mola wake moja kati ya makundi mawili, la kuwaumiza hawa jamaa au la mali, utalii la mojawapo. Na Mtume akawa anatamaa na kundi la nini? La mali. Wamekaa pale wanasubiri. Abu Sufyan ni mtu mjanja sana Waislamu. Alipita pahala baada ya kuuacha msafara, akaona kinyesi cha ngamia kimetoa kokwa za Madina. Akasema, ehe, tayari Muhammad majeshi yake washatuvamia katika msafara. Akamwamrisha mmoja, akamwambia nenda Maka, kaiite Maka nzima. Tena ukifika huko Maka usiseme Muhammad ataka kutuvamia, waambie mali zenu Muhammad keshaanza kuzichukua. Usiwaambie anataka, watajie mali. Sasa ukitaja mali kichwa chote kitakuwa hoi hoi. Waambie mali zenu hizo. Yule bwana naye hakupigwa amecheza, hakupigiwa kashacheza. Akairarua nguo yake na kisu, na yule mnyama wake akamtia makovu ya upanga ili atoe damu. Kisha akaingia mpaka pale Maka, akaambia amwalukum adraktumuha Muhammad, jamani mali zenu zote jamaa wamebeba. Muhammad na jamaa zake wamechukua, mtafirisika. Ilitoka Maka nzima, ishu ni mali Waislamu. Sanadidu Quraish, vile vigogo vya Makuraishi vilitutumuka, sababu wanatafuta hela zao kuzikomboa mali. Wapo mashehe kwa ajili ya mali. Mali itafutwe kwa spidi, lakini iwe ya halali, isiwe ya haramu, usikusanye kusanye tu. Walitaka kwenda kumuozesha kijana hana maadili kwa sababu ya mali. Siku moja alitokea kijana pahala, akawafuata mashekhe akasema, katika kupita pita nimemwona binti fulani hivi pale mtaani, yule ananifaa sana, sijui wa shekhe nani yule binti. Na binti alikuwa mashaallah kweli amehifadhi kitabu cha Allah, anasoma vizuri Qur'an. Sasa wakamwambia ni kweli, lakini utatutia ila kwa sababu hufanani na yale mazingira. Akasema nitachukua kanzu wazee. Akaona wanalegea legea, akasema penye udhia toa rupia, pesa ni sabuni ya roho. Akapiga na chochote kitu, amebadilisha maneno. Mbona hata wewe unafaa kabisa tena ustadhi unao, yaani ile kuvaa kanzu tena ashakuwa ustadhi. Kachonga chonga kile kichwa, mbea vaa kofia kuukuu kama hii isionekane panki hiyo, twende sisi tunaenda kukupa. Yale mambo ya kumtafuta mtu mwema hakuna tena mali hiyo. Wakaenda mpaka kwenye mtoto wake. Walipofika kwenye mtoto wakaanza kumpamba, Shekhe, tumekuletea mtu mwema mzuri mwenye maadili, mwanazuoni katika sisi, tumeona kidogo atamfaa binti yako, bora mfanyie wepesi, mengine Mungu atarekebisha. Wanang'atang'ata maneno. Yule bwana akasema ni vizuri. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man atakum, mkimwona mtu kakujilieni, turdhauna khulqahu wa dinahu, mnamridhia jambo la mwanzo. Angalieni tena hapa imetangulizwa khulqahu, kwanza tabia, kisha dini baadaye. Mmeona hii hadithi, mtu mnayemridhia tabia kwanza kabla ya dini, kwa sababu kuna mtu mwingine ni hasanuddin, ni mzuri wa dini. Usisuulize ishtiqaq wala sarfa wala mantiq wala balagha wala nahau wala tafsiri, usiulize. Lakini sayyiatuddin, mbovu katika dini.
Unajua watu wanajua Uislamu ni kitu chengine na tabia ni kitu chengine. Watu ndo wanajua hivyo. Kumbe Uislamu ndo tabia, na kama huna tabia nzuri basi wewe huna Uislamu wowote. Tabia yake na dini yake, mpeni mke. Wale wakasema anazo tabia, dini ambia dini nayo anayo. Akasema ehe, mimi siangalii chochote, huyu nitampa mke. Lakini katika dini kuna kuzidiana. Mnajua juu ya mashafu hakukai kitabu chengine juu yake, vyote vinakuja chini. Nini maana yake? Ambia maana yake huyu binti yangu ni hafidh al-Qur'an, Qur'an yote ameinywa ipo kifuani. Je, kijana mlomleta na chochote katika Qur'ani au kalbaiti al-kharbi au ndo wale la haula wala quwwata, hawana chochote katika Qur'an. Wazee washakula chochote na kijana hana chochote, mweupe anawaangalia wazee. Basi mzee mmoja ikabidi arefushe maneno, asema si haba, mashallah, alhamdulillah, anajitahidi taidi vizuri, anasoma. Akasema kwani we mzee unaitwa nani? We mshenga namba moja, maana naona una kimbelembele kumtetea huyu bwana. Akasema mimi naitwa Mufti, Sheikh, Ustadhi, Imamu, mtia fatha, sunyani, mchengesha sadaka, mbadilisha kalenda. Maana hata kubadilisha kalenda ile ya Kiislamu na twaguti, leo tarehe 5, tarehe 2 na cheo kile kakitaja kimo ndani. Mimi naitwa Mufti Ibrahim ya akhi. Akasema vizuri sana. Sasa nakuomba kwa sababu wewe ni mufti, nisomee suratu Ibrahim yote kwa kichwa ukiwa umehifadhi yote. Akamwambia ehe, nisomee. Akajitutumua, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana sid. Ambia sio hiyo suratu, suratu Ibrahim. Haya haya. Akajitahidi kweli akaisoma suratu Ibrahim, alikuwa ameihifadhi, lakini jasho kibao. Na wewe mshenga namba 2 unaitwa nani? Asema oh. Haya mambo ya kujiita imamu na mufti yanaweza akaleta balaa sasa hivi. Asema mimi naitwa mzee wa msikiti tu. Mzee nani? Mzee Yusufu. Ambia afadhali iko suratu Yusufu tusomee. Akaanza tena, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra. Akaenda na suratu Yusufu mpaka mwisho. Jamaa anazidi kufurahia, alhamdulillah, hivi ndio ninavyotaka. Haya, muoaji naye moja haikai, mbili haikai. Someni Qur'an tutakosa mke. Msomaji naye unaitwa nani? Mimi ndio wewe. Alijitetea over masihara na sharobaro, akasema wallahi wa billahi wallahi nini unaitwa nani? Asema mimi naitwa Yasin, lakini watu wengi hupenda kuniita kul huwallahu ahadun illahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Shamaliza bia soma Yasin we. Anaijua hiyo Yasin? Hata ianzia wapi Yasin? Quran. Kwa hiyo Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda wakiisubiri ile mali. Basi kina Abu Jahal wakatoka Maka nzima, kina Utba, kina Umayya, wakakomboe mali zao. Lakini Abu Sufyani kwa alikuwa ni mjanja, akapitisha msafara pahala pengine ukasalimika. Wakakosa msafara wa mali ukawa umepita. Walipokuwa umepita ule msafara wa mali, basi Abu Jahal akaambiwa msafara umesalimika, lakini kana raayuhu masmu'u, rai yake ilikuwa inasikilizwa sana huyu bwana. Akasema tusirudi nyuma. Watu wasema tusitafute mambo makubwa, miida tumesalimika basi. Ambia la, twendeni hapo Badri hapo, nughanni al-aswat wa nashrabu al-khumur, tukanywe pombe, Tuimbe, wanawake wacheze, tucheze na mziki na tuchinje wanyama wengi, ili Muhammad ajue tuna mabwana wakubwa. Siku nyingine akipita kama hivi atakuwa anasumbua misafara, tukamuoneshe. Basi wakatoka, fajamaa Allahu bainahum wa baina aduwwihim bighairi mi'ad, Mwenyezi Mungu ndo akawakusanya pale na adui zao pasi na ahadi yoyote. Angalieni Waislamu, wakatokea kundi la watu 1000 kasoro, watu 1000 wametokea, na Bwana Mtume na sahaba zake wako 300 na kidogo. Basi Abu Jahli akatokea kwa jeuri, akaambia Muhammad, ulichokuwa ukikitafuta laqad hadharuka, kimekufika. Wewe si ulitaka haya? Ndio tushakuja mabwana wakubwa, unasemaje? Mtume akaona hii shughuli, aliomba dua Bwana Mtume mpaka machozi yake akatoa matope chini, mpaka Abubakar kila saa anamuokotea lile shala lake kitambaa. Maskini Mtume analia, anaokota, kinaenda chini tena. Abubakar anambia Mtume, Mwenyezi Mungu kesha kuitikia wallahi dua yako. Na Mtume anasema wallahi ya Rabbi, usipowanusuru hawa hutoabudiwa tena katika ardhi. Ndio kuishilia mbali kabisa. Tena Mtume alikuwa na watu ambao hawafai kupigana vita, watu wa Madina, asahaba Ansar, wana kiongozi wao Saad bin Ubada. Anao muhajirina wachache, hawa ndo wazee wasugu, lakini hawa wapya. Mtume akawa anatilia, anaona aibu kuwashawishi jambo. Saad bin Ubada akamwambia, ya Rasul, kana kwamba utaka useme kitu hivi, naona husemi. Sasa sisi tunakusemea ya Rasulullah, sisi sio kama watu wa Musa bwana. Walimwambia mtume wao Musa, we idhhabu anta wa rabbuka faqatilan wa nahnu hahuna qa'idun. Wewe si unataka utupeleke jihadi Musa? Sasa wewe na Mungu wako nendeni mkapambane, si mtatukuta tumekaa hapa, alafu mtatuambia mshindi nani, mmeshinda mmeshindwa. Watu wa Musa anamwambia hivyo, ambia sisi hatusemi hivyo, bali sisi tunasema ewe Muhammad, idhhab anta wa rabbuka faqatilan wa nahnu ma'akuma muqatilun, nenda wewe na Mola wako mkapigane na sisi pamoja na nyie tuko pamoja ya Rasulullah. Mtume akatabasamu kwa raia, akawa na nguvu bwana Mtume Muhammad. Alionekana anatabasamu uso wake, akatokea Abu Jahal akitembea kwa magogi na ria, akamwambia Muhammad, lazima tutiane uchungu kidogo kabla hatujapigana katika mpigano huo. Toa askari wako watatu unaowaamini mashujaa, na mimi nitoe wa kwangu mashujaa. Kwanza damu zimwagike, tukishaona tutapata ule angalau mkwara mkwara wa vita vitaanza kupigana hivi sasa. Akatoa askari wake Abu Jahal, asema Utba, Umayya, Shaiba, yalla maakum. Huyo Shaiba, la haula wala quwwata, kile kiganja chake cha mkono watu watano, mkono wake peke yake Shaiba, lile jikono lake kama kono la jini. Huyo Utba akipanda ngamia miguu inaburuzika chini, ndio apigane na sahaba. Huyo Shaiba hatari tupu, ngamia anakwenda mbio au farasi ana uwezo wa kuzunguka katika lile tumbo la farasi bila kudondoka. Walikuwa hatari hawa mabwana. Wakatolewa pale mbele. Kutolewa Utba, kidume Umar yuko, lakini kaangalia pembeni, ukisikiziwa mziki huo si mchezo wa Islam. Ndio maana Qur'an inaambia jiandaeni dhidi ya maadui zenu vile mnavyoweza. Na Mtume asema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if. Muumini asiwe legelege, mkakamavu kidogo, hata kubeba ndoo ya maji hawezi. Hapo napo mke wangu, peleka huko jikoni, mimi ndo tayari kisukari chenyewe kishakuwa kichumvi tena saa hizi. Mkakamavu kidogo, lakini usifanye fujo. Basi Mtume alikuwa ni komando wa jeshi. Alivyotolewa Shaiba, Mtume akatizama katika ndugu zake Shaiba, akamtoa mtoto wake Kaslimu, ambia sasa wewe kasimame na babako. Allah. Alivyotolewa Utba, akaona mdogo wake Utba kaslimu, ambia sasa na kaka yako.
Alipotolewa Umayya, huku akatoa ndugu yake Umayya, asema sawa bin Sawiya. Abu Jahl alisema badilisha Muhammad, toa ndugu zengine. Alisema wenyewe si mtaka kupigana, hawa wamesilimu nyewe makafiri. Na hawa watoto wakasema hamna kubadilishwa mtu na mzazi wake hivi hivi. Hata amri haikuamrishwa ya kupigana Waislamu. Tahamaka, kila mtoto mara moja kadondosha shingo ya mzazi wake. Usifanye maskhara na watu ambao wana imani. Kila mmoja kaua. Pale Makuraishi wakaishiwa na nguvu, wakapata simanzi, wakasema dini gani hii? Muhammad anagombanisha watu na ndugu zake, hii dini ya aina gani hii? We kweli unamuua mzee wewe kwa sababu umesilimu dini ya Muhammad? Ama kweli hii dini? Mwenyezi Mungu asema la tajidu qauman yu'minuna billahi wa duna man hada Allah wa rasula walau kanu abaahum. Huwezi kupata watu wamemwamini Mungu na mtume wawapende wale ambao ni maadui wa Allah na mtume hata wawe baba zao. Kisha asema au abnaahum, au watoto zao. Katika vita vile Sayyidina Abubakar ni Siddiq, yeye alikuwa anamtafuta mwanae tu, kila anapopita, uko wapi? Nakwambia leo urudi nyumbani wewe. Ambia si upigane na watu wengine, ambia wewe tu nakutafuta. Lakini alimkosa katika vita. Sahaba wana mambo ya ajabu. Baadaye anakula naye ugali, ambia we shwaini wewe, ukiambia nimekukosa kule, siku nyingine ikitokea vita nitakuja kukuonesha. Nafikiri alikuwa Muhammad ibn Abu Bakar, baadaye alikuja kusilimu, lakini ni kakake Aisha alichelewa sana kusilimu, alisilimu Fathu Makka huko. Mtoto wake Ummu Rumani. Sayyidina Abubakar alikuwa na wake wanne. Waislamu, baada ya pale mapigano yalianza. Allah ameyasimulia katika sura tofauti ndani ya Qur'ani, katika sura Anfal, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Kumbukeni kile kipindi mlivyokuwa mkimuomba Mola wenu, alikuwa akiomba mtume, fastajaba lakum, akakuitikieni ya kwamba akateremsha kundi la malaika 1000. Waislamu, nikuulizeni kitu. Maadui walikuwa 1000 na malaika walikuwa 1000. Kwani angetumwa Jibril peke yake alikuwa hatoshi? Ilikuwa anatosha Jibril peke yake. Lakini ni mpango wa Mwenyezi Mungu angalau kuzungumza na zile akili zetu tupate kuelewa. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, na Mungu aliyafanya hayo kutia furaha kwa wao Waislamu. Walitatma'innu bihi qulubukum, lakini pia apate kutuliza zile nyoyo za sahaba. Waman nasru illa min indillah, na haujaja ushindi kutoka kwa wanga wala shetani ila kutoka kwa Allah. Na nikwambieni kitu kimoja, shetani huyu zamani alikuwa akionekana Ibilisi. Ibilisi alikuwa anaonekana, aliwaahidi Makuraishi kwamba atakuwa pamoja nao wawamalize Waislamu, akasema nitakusaidieni, alitoa ahadi. Lakini Ibilisi alivyoona mvua ya malaika, kwa sababu Jibrili alishuka na wenzi wake wakiwa wamevaa vilemba vya kijani, alitoka mbio Ibilisi akawacha wenzi wake. Mpaka sahaba mmoja anasema, ya Rasulullah, laqad sami'tu sautan, nilisikia maneno yanasema hivi, akbil ya Haizum, akbil ya Haizum, Haizum piga huyo. Ma maana Haizum ya Rasulullah? Ile Haizum ndio kitu gani? Ambia huyo alikuwa farasi wa malaika anahimizwa. Allah. Tena vile vita vina mambo mengi. Idh yughashikumun nuasu, aya zinaendelea hivyo, idh yughashikumun nuasu amanatan min, mara Mungu akawafunika watu wa Badri na usingizi. Mshawahi kumuona mtu katika vita akilala? Kwa sababu ukilala angalau dakika 5 unakuwa attentive kidogo na nguvu kidogo. Akawatelemshia usingizi, idh yughashikumun nuas wa yunazzilu alaykum minas samaa, kisha akaleta kutoka mawinguni mvua, liyutahirukum bihi, ili watahirishe mwenye uchafu wa janaba aoge, wa yadhhib ankum rijza shaitan, iwaondoshee wasiwasi wa shaitani, waliyarbit ala qulubikum, iongeze imani mvua hiyo. Tena liyuthabbitu bihi alaqdam, pia wapate kuwa madhubuti, kwa sababu mvua ile ilisababisha kuleta utelezi kwa makafiri, lakini Waislamu walisimama ile kisawasawa. Kwa kifupi, walipata ushindi watu wa Badri. Siku moja insha Allah tutakuja kuzungumzia Ghazwatu Badri. Sasa hawa Badri ndo wanaotumiwa hawa, sasa nitakusomea Al-Badir, ndo hawa Ahl al-Badr. Ndo aya ilikuja, idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Lengo la hii aya ni watu wa Badri walikuja, sahaba wa kawaida waliambiwa wasogee kidogo wawapishe, lakini hapo ilikazuka jambo, wenye elimu watapewa daraja kubwa. Sasa leo Waislamu tuzungumzie kuhusiana na masala ya asatidh, maustadh, walimu, mashekhe, maulama. Hawa ni watu wakubwa sana na muwaheshimu insha Allah. Na aya ya kuwaheshimu si moja, ni nyingi. Waman yu'azzimu hurumatillah, atakayetukuza vitakatifu vya Allah, fahuwa khairun inda rabbi, ni vizuri, ni bora, ni jambo kubwa mbele ya Allah. Walimu, na Mtume akasema akrimil ulama, waheshimuni wanawazuoni, fa innahum, wao warathatul anbiya, ndo warithi wa mitume, na hawajarithi chochote isipokuwa elimu. Laula ulama, ingekuwa sio mashekhe, watu wote wangekuwa kama wanyama, asingejua ustaarabu. Lakini wanachuoni gani tuwaheshimu? Kuna baadhi ya sifa kama tano hawatakiwi wanazuoni kuwa nazo. Mnajua sifa gani? Mwanawachuoni, kwa sababu ni kigezo katika jamii, hapendezi mwanawachuoni kufanya maasia, hapendezi mwanachuoni kunasibishwa na madhambi na maovu na kupata kashfa nzito, kashfa ya ngono, kashfa ya kichawi, kashfa ya fitna. Haipendezi kwake kabisa, hata kwa bahati mbaya. Lakini katika sisi hakuna maasumin, hakuna mkamilifu. Asotenda dhambi malaika na mitume wakitenda dhambi, lakini haziandikwi na maswahaba, Mungu kesha wakubali. Ubinadamu ni kuteleza, na mbora anayekosea ni kurudi kwa Allah. Na mwanachuoni mara moja moja anateleza, lakini makosa yake hayawi kama yale makosa ya wajinga. Kafumaniwa, kapewa kisago, kafanya hivi, kaonekana anapiga riba huko. Hawi hivyo, sifa ya shekhe haiko hivyo. Lakini si kigezo mumhukumu nyie, maki tuna tabia, shekhe mzima bwana unafanya vitu kama hivi, usiseme hivyo. Mtume anasema a'dhir akhaka ila 70 marra, ndugu yako Muislamu mpe udhuru zaidi ya mara 70, mpe udhuru huo. Bahati mbaya iko, lakini pia wajitahidi. Hii ni sifa ya mwanzo. Sifa ya pili ya wanazuoni mbaya sana, Mwenyezi Mungu awasafishe nayo. Maana wengine wametokea maahadi kubwa kubwa, vyuo vikubwa vikubwa, ukitajiwa unatetemeka, lakini utakuta kulia nzima hiyo wametokea na sifa moja mbaya, sifa ya kuomba. Kila mmoja ana tajiri wake, atamuomba, atamkera kweli kweli. Wanazuoni hawafai kuomba, na anayeomba kuna ile lisaili wal mahrum. Kuna mwana wa chuoni, yani maisha yake ni kuomba. Tena unamkuta anajisifia, alhamdulillah, sasa hivi nina nyumba ya tatu, nimeombaomba sana matajiri. Wallahi wanaomba wanadhalilika, na yupo tayari kumuomba mtu hata kama auzabia, ampe tu, inshallah nitakufanyia mambo yako atakuwa mazuri, kuomba tu. Na kila anayeomba Mungu anamfungulia pazia la ufukara. Watu hawakai sawa. Hayo shekhe wa virungu wale, kila wanapopita wanaomba sana bila kiasi. Haya kwa wanazuoni hawafai. Wanawazuoni wameingia katika, wametoka vyuo vikubwa sana duniani, lakini utamkuta yeye kazi hapendi, hajishughulishi. Kibinadamu kuomba kwa dharura kupo, umeelewa sawa sawa eh?
Kuomba kwa dharura, umebanwa na shida, unaomba kwa dharura. Kila siku wewe hujala, hujafanya hivi, unaonewa. Mwanawazuoni anasaidia watu, sio yeye anaomba. Na heshima muumini ni kukinai na vya watu. Unapita na gari, mwanachuoni anatoa macho kabisa, na mimi nitaka uninunulie kama hii. Hivyo unaomba ununuliwe gari shekhe? Tena mtu usemi watu hawajali mashekhe siku hizi. Kwani uliambiwa ukiwa shekhe ndo hufanyi kazi? Mtume mwenyewe alikuwa anapiga kazi vile vile na mke wake anapata kipato. Alikuwa hata sadaka mtume hapokei, labda umpe zawadi. Kani'an bima kasamahu Allah, mkinaiji mtume, na akatuhimiza na sifa hii, alaikum bil kanaa fa innal qana'atu malun la yanfadu. Jitahidini na kutosheka. Jambo jingine kwa wanawazuoni vile vile, usafi ni muhimu kwao, lakini usafi hasa wa vitendo. Lakini picha nyingine, kashfa haziwafai hata kwa bahati mbaya. Wajiepushe sana na mambo ya idhlal na mambo ya shubha wanawazuoni, na hawa tunawategemea waliokuwa wengi ni wazuri, lakini kuna ulamau atqiya na kuna ulamau su. Mtu ajitahidi ile dini aloisoma aitekeleze. Kuna kitu sikipendelei, lakini nasema kwa sababu na sisi tumetokea huko. Mashallah, wanazuoni ni wengi na kila mmoja ana jazba zake. Mwingine ana jazba za kitwarika kwa sababu kasomea huko, mwingine za Ikshabandia, mwingine za Kiansari Sunnati Muhammadia, ndio jazba zake hivyo hivyo, jazba mzuri. Lakini na washauri wanazuoni pia watumie njia moja, itapooza zile elimu zao na zitakuwa zina baraka na zitakuwa zina hofu ya Allah. Kibri itaondoka katika nafsi. Ni njia moja tu. Kuna kundi moja, waachieni mambo yao, lakini hebu shirikini zile harakati zao. Na hili ni kundi, kazi yao ni kujaza imani katika nyoyo za watu. Ni kundi la da'wa na tablighi. Kwa mimi nitasema kwa Tanzania tablighi ni nyingi, lakini nilioiona mimi kwa sababu ishawahi kunilea ni Kiwalani Markazi Dar es Salaam. Kwa kweli hata hizi sunna tunazozivaa tulisoma mwanzo sisi, hatujasomea huku kwenye tablighi. Tulisoma alhamdulillah, tumemjua Mungu, tumemjua Mungu. Lakini pengine pale pale darsa mkawa mnasengenya kidogo, pengine pale pale darsa sala zikapita. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa hawapendi hata kwenda kule tablighi, maana nilikuwa nikiona madaruweshi tu hawa, tanipa nini mimi nishasoma bwana. Lakini nikapata mmoja nilopata kusoma naye akaniambia, sikiliza, hawa watu umewapita, lakini mimi nakushauri nenda nao na usiulize chochote, usiulize chochote. Wewe fuata yale mambo yao, kuwa mtiifu, utapata faida. Wallahi, kwa sababu mimi nilitokea huku kwenye upande wa soko wa Waislamu, nilikuwa nikienda kanisani siku hizo, mara ya mwanzo kwenda siku tatu zile. Basi nilivyorudi msikiti wangu ilikuwa Ilala Kota, niliwatangazia. Yuko shekhe mmoja aitwa Sheikh Eid Ibn Abbas. Huyu ni Ibn Sheikh, huyu yeye ni Sheikh Ibn Sheikh. Basi nikaambiwa, hebu tuambie shekhe, wewe umepata faida gani? Nikamwambia mi faida niloipata naona kama ndo nimeanza kusilimu leo. Mimi naona nimesilimu leo. Kwa kweli nilipata faida na imani ilikaa ndani ya moyo. Jamaa hatari sana kwa kushawishi imani. Wallahi wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa hiyo nashauri, si lazima mwenye fursa aende dawa. Na mtu simtaji, ni rafiki yangu au pengine ni ndugu yangu, ni shekhe, hapendi kweli hizi harakati za dawa, anazichukia na anazisema hasa, tena anazisemea kwenye mimbari kubwa, lakini mjanja sana. Kwa sababu yeye ni mwalimu, akiletewa wale watoto watukutu wasema pelekeni tablighi kwanza. Pelekeni wakale dawa watanyoka.
Siku nyingine ngambia shekhe, kulikoni? Ambia tuache tu, ni hiyo jeuri tu, lakini wale jamaa wako sawa wale. Ngambia basi na wewe nenda. Ambia we mimi siendi, lakini nitapeleka peleka watu, na watu wananyooka kweli, mashallah. Mwenyezi Mungu ajalie wenye juhudi yao awaongezee hekima na ujuzi inshallah. So lengo lao ni kuupeleka umma kwa Bwana Mtume. Kwa hiyo pia wanazuoni wakipitia huko, mimi naona wanakuwa wazuri zaidi. Faida ya pili ambayo nimeipata mie kupitia kulia hiyo chuo hicho cha tablighi, kunena na watu. Nilikuwa sijui kuongea Waislamu. Hivi sasa maneno haya ninayoyasema yatakwenda mbali, yataenda Saudia, yataenda wapi, na watu watakomenti mashallah. Hizo mashallah tulianza kupikwa na hizo sifa sita. Siku ya kwanza naambia utoe ilani, unatetemeka. Kisha usema kina mama wenzangu, kumbe uko na kina baba shekhe. Unaona una mchezo. Kuna bwana mmoja tulienda Rufiji huko, hata hajaweza vizuri, tukamkazania, alikuwa Mwarabu. Lazima leo usimame sifa sita, basi lilimwamka homa, wallahi alazim. Na akatoroka, ambia mtaka kuniua bure, mashehe wote wananiangalia mie. Watu wakamkamata, akapandishwa mimbari bwana. Ambia huyu shetani shekhe, piga dawa. Akasimama pale mbaba yule, assalamu alaikum wa rahmatullah. Msikiti mzima wa alaikum salam, kaanza kulia. Na shehe wangu Nasoro asema kuongea kuna mpatabu, nitakupeleka sabilillah inshallah. Mwanachuoni mkubwa Sheikh Nasoro, siku zote nagombana naye, naambia hii Kiwalani ungetupa hutuba hizi tungepata faida sana. Sasa na mimi nilikuwa na hofu hivyo hivyo. Kwa hiyo faida niliyoipata pia nilipata ile power ya kusimama kwa watu, barakallahu fihim. Natafuta ile njia itakayotukwamua. Baada ya kuyasema hayo, hakuna watu bora duniani kama wasomi wa dini, kwa sababu wasomi wa dini wanaonekana kama mwezi mbinguni, na akifa mwanachuoni mmoja hakuna atakayeliziba pengo lake. Huo ndio ukweli usiopingika. Na hata Mtume alisema dalili ya kiyama nkufa wanazuoni. Asema sayati zamanun ala ummati, itakuja zama katika ummati wangu, hata yanzia alilmi au yuqbidha alilmi au turfa'u alilmi, hii elimu ya dini itaondoka. Haiondoki vipi? Biqatli ulama, kwa vifo vya wanazuoni. Juzi alikufa Sheikh Omar Bashir, mwanachuoni mkubwa, akafa na Sorobachu, ndio mashekhe wa Tanzania hao. Akafa juzi Amrani Kiremire, la haula wala quwwata. Na wengine waliobakia wagonjwa wako hoi taabani. Wayabqa ruasa aljuhala. Kisha Mtume akasema baada ya hapo mimbari zitavamiwa na wajinga, wayastaftun, na watatakwa fatwa na watatoa fatwa bila wasiwasi, wayudhillun wayudhallun, na watapotea wenyewe kwa fatwa zile na watapoteza watu. Pia mkiona mimbari zimekamatwa mjue hiyo ni dalili ya kiyama hii. Kila mmoja msemaji anayoyataka. Tena anachukua kikamera kama hiki, alafu anakopi CD ya shekhe mwingine, anapita mle mle, kisha baadaye anathubutu kuwaambia watu msikitini, niulizeni swali lolote nitakujibu. Hiyo fatwa umetoa wapi? Elimu hiyo umepata wapi? Na sio hivyo tu, akaangalia CD ya shekhe mwingine katoa fatwa, na kupitia CD hiyo akaradi na mashekhe wote na kukufurisha watu. Na wakati Imamu Shafi anasema, jamani, sikilizeni chochote kutoka kwetu sisi, halafu kama mtaka kuweka kwenye CD wekeni, kwenye flasha wekeni, lakini hamruhusiwi kutoa fatwa zetu mpaka mjue min aina akhadhnaha, hizo fatwa tumetoa wapi? Kwa sababu fatwa zinabadilika kutokana na zama. Jamaa, pengine huyu katoa fatwa kwa zama fulani, msimu fulani, wewe unaileta fatwa yako leo, unafanya makosa. Hata masahaba alikuwa anaogopa kutoa fatwa, kwa sababu masahaba asema vitu vitatu walikuwa wanaviogopa na wanavikataa. Jambo la mwanzo, uongozi. Tena Mtume akasema sayati zamanun ala ummati, itafika zama katika ummati wangu, sataharisuna ala al-imara thumma satakunu nadaman yauma alqiyama, Itafika zama katika umati wangu mtakuwa na pupa sana katika mambo ya uongozi, lakini itakuwa majuto siku ya Kiyama. Sahaba mmoja ambia Mtume, ya Rasulullah, nichague mimi kiongozi kwa jamaa zangu. Mtume alimnyima, ambia wanaoomba hatuwapi. Watu si wanaona kama unafaa watasema, unaombaomba nini? Hamumtizami Imamu Mahdi Muntadhir. Imamu Mahdi baada ya kuja Isa Masiha bin Maryam atakutana na Imamu Mahdi Muntadhir. Mtume alisema Mahdi Muntadhir yuwati ismihi ka ismi wa yuwati isma abihi ka ismi abi, adla aljabha tawila alkama, atakuwa mrefu, atatokea kabila langu, atakuwa mzuri wa maumbile, nywele zake zitashuka hivi, halafu atakuja kaduati almuslimina, kama mlinganiaji wa kawaida, sio wali sio nani. Ataikuta ardhi imeharibiwa. Imamu Mahdi yamlaul ardha adalan, ataijaza uadilifu, watu watasimama katika mstari, watu watamkubali, lakini watafika pale Maka watakesali pale, tuqimati sala yantadhiruna man yuammihim, itasimamisha sala, watasubiri nani yule ambaye awe imamu. Isa bin Maryam atamkamata Mahdi Muntadhir, ambia salli bihim, pita usali. Lakini Imam Mahdi atakataa, sema la, we mtume wa Mungu tusalishe wewe. Angalia, anakataa uongozi. Lakini wewe ukiambia sasa shekhe, wewe utakuwa mjumbe wa nyumba 20, ambia ehe, ndo mwenyewe kabisa hapa, mimi na mambo ya uongozi. Lakini Isa atakataa naye, asema ummatu Muhammadun imamun minkum imamukum minkum, mimi siwezi kuwasalisha watu wa Muhammad. Kisha atasalisha Mahdi kwa sauti tamu alivyo kama Mtume Muhammad. Maskini anatoa salamu, wanasikia zogo nje, wanaambiwa Masihi Isa bin Maryam anakuja, atakakuja kuvamia msikiti mtukufu wa Maka, kisha achukue msikiti wa Madina, kisha baada ya hapo achukue na misikiti mingine. Lakini Mtume asema sasa huyu na Isa watasimama kama makomando katika umati wake. Sasa nataka nizungumze ujanja mzuri wa wanazuoni baada ya adhana, naona muda utakuwa tayari, kisha baada ya hapo tukamilishe inshallah. Islam miongoni mwa hekima za wanazuoni, kwanza ni watu ambao wana akili nyingi sana na wana vipaji vichwani mwao na hata hizo fatwa ni vitu ambavyo vinahitaji akili nyingi. Wanawazuoni tabia zao ni kuhifadhi sana, na wanazuoni waliopita walionyesha mifano. Imamu Shafi alikuwa akisema haithu ma kuntu, nitakapokuwa iwe uwani iwe wapi, niko na elimu yangu kichwani. Lakini mashekhe wa leo feki, elimu yake ipo kwenye Google, flasha, kompyuta. Ukitaka kumuuliza swali kwanza akafungue kidogo asearch, na siku akitokea mwizi akiiba kompyuta ina ile elimu ya shekhe yote imeshaibiwa. Hifadhi zao zilikuwa kali. Siku moja Harun Rashid alikuwa na mke wake Zubeda, alipiga chafya. Kuna mwanachuoni ni mdogo alikuwa akiitwa Yahya ibn Aktham, walikuwa akimuita la yanamu lahu fatwa. Kwake yeye ukimuuliza swali lolote hapo hapo anakupa, tena anakupa ile fatwa ambayo iko sahihi kabisa kwa elimu yake aliyokuwa nayo. Harun Rashid akiwa amekaa na mkewe Zubeda basi mwanachuoni yule alipiga chafya, watu kumwombea dua shekhe, ikasikika sauti kwa pamoja, yarhamkallah. Harun Rashid akamwambia mkewe Zubeda, huo upande wa pili kuna vuma nini huko? Kuna metokea nini? Kwenda kuchungulia, yule mwanamke anarudi anasema, Eti ndo huyo Yahya akapiga chafya, wanamtukuza. Akaambia ndio, huyo mwanachuoni kazi yake kubwa. Si tunahangaika kujenga majumba, lakini yeye anahangaika kujenga nyoyo za watu, na huyo ndo mkubwa wa watu, ameleta ustaarabu katika ulimwengu. Mimi naongoza viwiliwili vya watu, yeye anaongoza nyoyo. Na ingekuwa sio kazi yake ya nyoyo, ningekuwa na kibarua kikubwa kuongoza viwiliwili. Mheshimu. Majambo yakiharibika, wao ndo wanaotengeneza. Tena hata siku moja Zubeida alikubali. Harun alitoka safari, akaona kuna baadhi ya vitu vyake vya ndani anavyo raia wa kawaida. Kwa hiyo akaamini moja kwa moja hivi vitu katoa mke wangu. Akatoa hukumu nzito. Akaambia Zubeida, kosa ulilofanya, mimi ni mfalme wa Waislamu, unatoa vitu vyangu kama hivi unampa kijana mtaani, una lengo gani? Hukumu yako, ukilala ndani ya ufalme wangu umeachika, sio mke wangu tena. Na huyu akiongoza robo tatu ya dunia, na system ya mandege haya magari haikuweko, lakini kuja kugundua vile vitu alitoa mama yake mzazi, sio mke wake. Lakini ndio keshasema, na mambo haya ya talaka, hata ukisema hivyo inakuwa muallaq. Ikabidi awaite mashehe wengi, kila mmoja fatwa yake, anasema huyu labda atolewe nje ya nchi hii, na haiwezekani, kushakuchwa saa hizi, huyo kishaachika, amalize eda tuoe sie, watu wataka kuoa mke wa rais. Akakumbuka kuna mwanachuoni mmoja ashindwagi na fatwa, Yahya ibn Aktham, anaitwa Qadhi al-Qudha, cheo kikubwa. Njoo tupe fatwa bwana. Kakuta wenzie na mavolume ya vitabu, yeye hata hatumii kitabu. Alipofika pale akasema, ndoa iko inaendelea. Watu wote subhanallah. Kwa ushahidi gani? Asema mnataka ushahidi gani? Mtoe Qur'ani, mtoe hadithi. Watu waambie toa Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti yote ni ufalme wa Allah na asiombwe pamoja na Allah yoyote. Sasa huyu si akilala ndani ya ufalme wake, basi leo aende akalale kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akalale msikitini, kesho aende kwa mumewe, watu takbir. Ambia ungeacha mke, mimi nishatiania hapa kuchukua kifaa kama hiki. Siku nyingine wakaja muslimain, Waislamu wawili wanadaiana hela zao, mmoja hataki kumpa mwenzie na mwingine anakataa, hadaiwi. Kesi kama hii ikaja kwake, alikuwa anaamua kesi sana. Wewe unasemaje shekhe? Ambia huyu bwana ni rafiki yangu, nimempa milioni 5 leo hataki. Anasema sijampa mutlaq, na wallahi na pia mashafu mimi nimempa huyu. Yule naye anaulizwa wewe vipi? Ambia wallahi na pia Mungu na mtume na Maka yote na Madina, hajanipa hata shilingi. Yahya ibn Aktham alikuwa anajua kucheza na akili za watu. Akamwambia njoo, kwani wewe ulimpia wapi hela hizi? Akamwambia tulikuwa kwenye pori sehemu fulani, kuna mti fulani, nikamwamini nimempa, lakini leo ananikataa. Akasema sasa, kwa sababu shahidi yako we ni Mungu, nenda mpaka pale kwenye mti, Mungu atakuletea ushahidi, na wewe kaa tumsubiri tuone ushahidi atakaoleta. Yule anaenda, huyu naye anasema hamna kitu tayari hapa, tushafunikana, atapata wapi ushahidi? Mungu atakwambia. Lakini Yahya ana akili nyingi, ndio fatwa hizo. Muda mchache anamuuliza, bwana, huyu bwana mbona harudi, muda unaondoka tu. Huyu akajisahau, akasema unajua pale kwenye mti pale porini sio karibu, lakini sasa hivi kwa hesabu zangu ashafika na sasa hivi yuko njiani, sasa hivi anakuja. Yahya akamgeukia, ambia sasa mti wenyewe uko porini, wewe umepajuaje sio mbali kama hujaenda kupewa hela za watu huko? Sasa da aise, akamwambia akija hivi sasa mpe hela zake, sawa. Acheza na akili. Kuna kitu anakiita Suratul ijaba, suratu al-ijaba, jibu la haraka. Na wanazuoni kama Imamu Shaabi, Imamu Shaabi ndo shekhe wake Imamu Abu Hanifa pia. Basi walikuwa wakitoa elimu hizo, ilmu al-kalam, yaani mtu anakuwa mjanja na Muislamu anakuwa na jibu la haraka sana. Akiulizwa kitu mara moja anajibu. Mpaka ana hadithi yake ya kutunga Imamu Shaabi, ya kutunga tu, lakini ina mafundisho kuwafundisha Waislamu wawe hivyo. Na hizi ni elimu zinaokoa mtu katika majambo sana tu. Kwa mfano, siku moja Imamu Shafi alikuwa amesingiziwa kesi ya kuuawa, akapita kwa Harun Rashid. Harun akasema, yeye na wewe umeingia huku, kakate shingo yake. Basi Imamu Shafi kwa sababu elimu zile kasoma, alimwambia assalamu alaikum ya wa rahmatullah. Harun Rashid akaitikia wa alaikum salam, kata shingo yake huyu. Kisha akamgeukia ambia, Amir almu'minin, wa aina salamu alladhi wa'adtani, iko wapi amani ulioniahidi? Akamwambia, mimi nimekuahidi amani, mimi nakwambia kakatwe kichwa. Ambia, nilipokuja hapa nilikwambia salamu alaikum, unajua maana yake amani iwe juu yako, na wewe ukaniambia pia na mimi amani iwe juu yangu, afu niambia nikakatwe kichwa. Akasema hebu mwekeni pembeni, bila shaka naongea na mtu sio wa kawaida kabisa. Hata machizi ambao hawako vizuri kiakili zama zile walikuwa wanajua kuokoka katika mambo. Tunamjua Hajjaji bin Yusufa, alikuwa mbaya akiua Waislamu bure bure. Siku moja anachunguza watu mtaani, akampata kijana akaambia njoo. Tena huyo hakusoma. Akaambia unamjua Hajjaji bin Yusuf? Ambia namjua. Kumbe ndio yeye. Ambia hebu nipe sifa zake. Ambia huyu mwanga huyu, muuaji, kafiri mkubwa kama huyu hatuna. Hajjaji anaitikia huyo mwanga eh. Tena sio hivyo, kafiri kabisa huyo kafiri eh. Kisha baadaye akamgeukia, wataarifu manana, na mimi mwenyewe nakuuliza unanijua ni nani? Sasa hata sikujui ndugu yangu. Azimana Hajjaji bin Yusuf. Huyo Hajjaji unayemtukana ndo mie ndugu yangu. Akaanza kupata kizunguzungu, maanake alikuwa hacheleweshi. Akaanza kutoa panga lake, ndo anamuua hivyo. Mimi ndo Hajjaji ulontukana na kusikia. Nilikuwa natafuta sana watu kama nyie. Lakini zile elimu kwa sababu kakaa akabadilika, naye akajiongeza, ambia watadri manana, na mimi mwenyewe unanijua nani au unasema tu? Ambia kwani we nani? Asema ana majinuni bani fulani. Mimi si ndo lile chizi la mzee fulani, unalijua lile chizi lile? Basi kila mwezi ule uchizi unanipata mara hizi. Kwa hiyo hapa siko sawa. Ambia kumbe chizi haya, nenda zako. Akapona. Imamu Shaabi siku moja katika hadithi yake ya kutunga alikuwa anasema siku moja simba na mbweha na mbwa mwitu waliingia porini. Sasa wakati wanasaka wakakamata aranib, sungura, walghazal wakamkamata na paa, wazarafa wakamnasa na twiga ambaye ni mbweha, mbwa mwitu na simba. Kisha walivyokamata twiga na sungura na mbuzi poli, simba akaanza kuwaambia wenzi wake, anamwambia mbwa mwitu, kasim bainana, tugawane basi, tunakulaje? Sasa mbwa mwitu huwa anajipenda peke yake, akasema azarafa laka, wewe utakula ili litwiga, nyama ya twiga mbaya, ichiki sungura atakula mbweha hata asishibe. Alafu yeye akajichagulia ile nyama ya paa kwa sababu ni nono tamu, akasema huyu ghazal kwa ajili yangu mie. Simba akakasirika, akamnasa kibao mpaka akakata kichwa chote. Mbweha anatetemeka, ambia njoo hapa, ambia naam, njoo. Ambia usikimbie, wewe mkorofi sana huyu, anajipenda sana. Gawa we, tunagawana vipi? Huyu hana adabu huyu. Mbweha akaona pa kufia hapa, akaingia elimu za Imamu Shaabi, akaambia zarafa lighadaik, tunavyogawana mzee Simba, huyu twiga Itabidi ule mchana.